This is front view. This is back
Another wale. Okay, karibu. Karibu wageni wetu. Karibu. Karibu. Karibu Orus. Karibu.
Trowel ni ya kuna ngo trowel tanyan. Ine ni.
Ng'ombe kwanza. Ng'ombe mzuri sana. Asante.
Tangu ukoloni mpaka leo, tumekuja leo kuanzisha shule ya upili ya kwanza sehemu hii, na huu ndio mwanzo wa mafanikio. Mmejionea vile wananchi wanapigania, wale wa Orus, wale wa Kokwatoto, wale kutoka Siria, wale kutoka Katungura, kila mtu anataka kuwa na secondary kwake, kwa sababu Hiyo shule ni jambo la muhimu. Na hii community ya Pokot sasa wanataka elimu kwa fujo, na ndio maana wanapigania hii maneno. Na ningependa kusema kwamba sehemu hii secondary ambayo tumefungua leo ni ya kwanza tu, lakini tutaendelea kujenga zingine nyingi katika eneo hili. Na tumeamua kama viongozi wa Pokot, na mimi kama mjumbe ya pande hii, nimeamua kwamba hakuna kazi ingine ambayo itasaidia watu wangu isipokuwa kazi ya elimu na kanisa.
Watu wa Orus wanataka hii shule ipelekwe Orus. Watu wa Kokwatoto wanasema iwekwe hapa. Hiyo inaonyesha watu wa Pokot wamefunguka akili na kichwa na macho, kwa sababu wanataka maendeleo. Watu wa Pokot wanataka maendeleo. Ile mambo ya kasumba ya zamani ambao hawakuwa wanataka barabara, hawakuwa wanataka shule, imeisha. Sasa watu wa Pokot wanataka wapatiwe shule. Mheshimiwa, na hii pesa kidogo ya CDF hawezi jenga kwa location moja shule mbili kwa mwaka mmoja. Sisi tumekuwa na wakati mgumu kuzungumzia hawa watu ili wakubali shule ikae hapa.
Kokwatoto sub-location iko na Kokwatoto Primary School, iko na Kokwatoto Dispensary, na sasa wanataka kuleta Orus High School kwa Kokwatoto, itakuwa namna gani? Sisi huko Orus tuko na Orus Dispensary, Orus Primary, na sasa tunataka Orus High School ikuwe pia wapi? Pale. Tuliwaambia mara si moja, miezi karibu 3 saa hii tuliwaambia wabadilishe jina kama wameamua kuchukua shule. Wabadilishe jina, wameshindwa kubadilisha hadi wa sasa ndio wanataka kulaunch hapa Kokwatoto sub-location, wanataka kulaunch Orus High School. Hiyo ndio tumesema sasa hapo hatutakubali. Mlitu hijack mkashindwa kubadilisha maneno, sasa ndio mnaleta kitu ambayo si ukweli kufanyika kwa mahali ambapo haipaswi. Kama walishindwa kubadilisha, si shule wangepeleka mahali tulikuwa tumetengeneza. Sisi kama wakaaji wa Orus, watoto, sisi tumeamua kusomesha watoto wetu. Na sasa tukiwa hivi watoto wetu wote wako shule, lakini tumeshindwa, madarasa yetu yamejaa. Kuna pia watoto wetu wako kwa madarasa ambayo hayamo pale. Kwa hivyo tunataka madarasa matatu yajengwe sahi mara moja, shule yetu ikuwe JSS. Tutoe watoto wetu wote wasome kwa shule yao. Kwa hivyo ili watu wasome. Sasa watoto wetu wameshindwa wakitrack hapa kwa Kokwatoto, na imekuwa shida challenging along the road 12 kilometers. Watoto wetu wameshindwa wakitrack. Kokwatoto Primary School hapa haina boarding. Boarding yao ni ingine kienyeji. Iko na hata maneno mingi mpaka tumeamua kutoa watoto wetu. So tunataka shule yetu ikuwe equipped, watoto wetu wasome huko. Sisi tuko na watoto ya kutosha. Na tu tafadhali.
Watu wa Kokwatoto wametuharibia jina kwa sababu hao wanakuja kufundisha watu wa Kokwatoto wanasema ni Orus. Instead of Orus wanasema ni Kokwatoto. Sisi tunataka jina yetu iwe haki yetu, kwa sababu huko ni Orus na ni Orus, na it will not be, yani haitabadilishwa forever mpaka tukufe wote, haitabadilishwa. Mimi kama mama sasa niko na huzuni na niko na shida kubwa, watoto wangu wanatairiwa huko na watu wanafanya mkutano yao hapa na kula pesa yao, na watoto wanatairiwa huko. Nasema ati Orus tumebadilisha. Wanatuharibia jina. Sasa mimi kama mama nimehusunika sana. Sasa mimi nataka hata wao watu wa habari wapeleke waambie Mario, kwa sababu Mario mtu wetu. Mario anapenda Orus sana. Huko ni kwake, hata yeye anajivuna kwa huko. Anasema watu wangu wa Orus, watu wangu. Sisi tulipitisha yeye ili hakuna ingine. Hatu ange tu let down. Lakini Mario ametu let down.
Tiaty constituency inajulikana kwa maneno mingi kama illiteracy, na kwa hiyo illiteracy inatupeleka kwa hii maneno ya banditry. Na sisi tungeomba kuwa kama serikali ingetuangalia na watuongezee mashule, kwa sababu mashule yenye tuko nayo huku Tiaty kulingana na population yenye iko area yetu, bado tunahitaji mashule mingi. Primary schools ni kidogo, ni chache. High schools pia ni chache. Na hii area ni vast. Kilomita yenye watoto wanatoka, especially watoto wa chekechea hadi wafike kwenye kuna shule ya karibu Kuna changamoto sana. Na ukiona huku hii area yetu watu wengi hawajaenda shule. Na kama leo tulikuwa tunazindua, kulikuwa na mradi tulipewa na ofisi ya CDF na MP wa huku Honorable Kamket alitusaidia kama Orus location, tukapewa high school moja na ambapo ilikuwa inalaunchiwa leo, na watu wengine our neighbors from Orus pia walikuwa wako na hiyo hamu ya kupewa shule pia. Sasa kila mtu wako na hiyo kiu ya kupata shule. Sasa wakati tunakuja kulaunch shule, wao pia wanasema na sisi hatuna. Sasa ninaona community yetu iko saizi kila mtu amejua uzuri wa shule, kwa sababu ukikuwa na shule illiteracy ina reduce na watu watapata kazi, watoto watasoma. Tuseme kwa mfano watoto wasichana wa hii area tunapitia changamoto sana, ambapo usipoenda shule ukifika at age ya 10 years unapata watoto wanapata early marriages, kuna maneno ya circumcision hiyo tena, hiyo kutravel tena kutoka shule mbali mpaka ingine, watoto pia hapo wana give up. Na watoto wasichana kila mahali they are fragile. Sasa unaona wakikosa shule na hakuna business ingine inafanywa, sasa imekuwa tu ni kuolewa kwa umri mdogo.
Changamoto yenye tuko nayo hapa ni shule ni chache sana. Hapa kwa hii location yetu tuko na shule tatu. Unapata wenye wanakuja shule ni wale wanaishi karibu na center. Ni watu wachache sana. Alafu wengi wamepatwa na changamoto tu ya shule imekuwa mbali, hawana hiyo nafasi ya kushiriki kwenda shuleni, na wanafunzi wengi hasa wasichana wanaozwa haraka kwa mapema sababu hawajapata elimu. Sababu ya shule unasapata mtoto anatembea karibu kilomita 15 ndio apate primary ya karibu. Mwingine anatoka hata kilomita 20 ndio afike shuleni. Sasa unaona hiyo ni changamoto sana kwa sababu shule ni chache. Wanafunzi hata hawataweza kusoma vizuri sababu ya distance hiyo yenye pali wanatoka nyumbani ni mbali. Sasa tungeomba kama serikali wangeweza kutujengea primary ikuwe nyingi, ECD centers ikuwe nyingi, ndio kila mtu afikiwe na masomo. Masomo ndio ni kama taa. Ninaona wenye wamesoma wamebadilisha maneno mengi, sababu mpaka saa hii wale wachache wenye wamesoma wameajiriwa kazi, wengine wameachana kabisa ina na maneno ya tohara. Sasa unakuta wenye hawajasoma ndio bado wanafanya hii maneno ya uhalifu. Hasa wavulana wale hawajaenda shule ni kama hawajijui kabisa, lakini wenye wamesoma ndio wamefanya maneno ya amani. Unaona kuna mwenye amesoma mwenye bado anafanya hiyo maneno ya wenye wamesoma wameachana na maneno ya uhalifu. Sasa ninaona mashule ingekuwa nyingi, hata maneno ya ukosefu wa usalama ingeisha, kwa sababu watu wengi watakuwa wanajielewa. Na mimi naona kama wasichana wengi wangesoma kama shule ingekuwa nyingi. Sasa unaona hii maneno ya kukosa shule, yani kukosa mashule kwa nyingi ndio inafanya wasichana wasisome na wanapeana mapema.